Kuna wakati unaweza kuwa unasoma sana lakini matokeo ya mitihani yanakuwa tofauti na vile ambavyo huwa unategemea. Lakini pia inawezekana pia umeshawahi kukutana na watu ambao sio wasomaji sana, lakini kila ikitokea mitihani huwa wanafanya vizuri na kufaulu sana. Hii yote inatokana na siri ambazo zipo ndani ya chumba cha mtihani. Karibu kwenye Bantu Media, tafadhali subscribe, bonyeza pia alama ya kengele wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea kupitia Bantu Media. Leo tunazungumzia kuhusiana na mbinu ambazo unaweza kutumia ndani ya chumba cha mtihani ili uweze kufanya vizuri na kufaulu mitihani wako katika kiwango cha juu zaidi. Mbinu hizi zitaweza kukusaidia kujua jinsi ya kufanya ndani ya chumba cha mtihani ili uweze kufaulu mitihani. Mbinu ya kwanza kabisa ni kwamba fika kwenye chumba cha mtihani kwa wakati. Moja kati ya kitu ambacho huwa kinawapa pressure wanafunzi wengi na kufeli mitihani ni kuchelewa kwenye chumba cha mtihani. Unakuta mtu muda wa mtihani anaufahamu, lakini anachelewa akiwa anaendelea kujiandaa, akiendelea kusoma soma vinotes vidogo vidogo, kitu ambacho kinampelekea mpaka anafika kwenye chumba cha mtihani unakuta ameshachelewa. Kwa hiyo anaingia pale jasho likiwa linamtoka, pressure ziko juu, wasiwasi na hofu inakuwa imeshatawala. Kwa hiyo kitendo hicho kinampelekea kujenga hofu hata kabla hajaanza mtihani. Kwa unakuta anafika, anakuwa hana utulivu, jasho linakutoka, umechelewa, unakuta stress kwa hata vitu ambavyo unasoma umekuwa umesoma vyote, unajikuta yale material yana evaporate. Kwa hiyo yote ni kwa sababu tu ya kuchelewa kwenye chumba cha mtihani. Kwa kitu cha kwanza kabisa unapoenda kufanya mtihani, hakikisha unafika kwa wakati kwenye chumba cha mtihani, usichelewe. Fika kwa wakati, chukua nafasi yako mapema, kaa kwenye siti yako. Hiyo itakusaidia kukupa confidence ya mapema zaidi kwenye chumba cha mtihani. Lakini kitu cha pili ni kwamba hakikisha kwamba unakaa ndani ya chumba cha mtihani kwa kutulia, focus kwenye mtihani. Kuna tabia ya baadhi ya wanafunzi wakifika kwenye chumba cha mtihani, mtu amefika anaanza kuangaza angaza huku na kule, rafiki yake amekaa wapi, wanaanza kukonyezana, mara sijui amuite, hey, njoo kae hapa, njoo tukae wote hapa. Hii yote inapelekea kupoteza concentration ya mtihani. Kwa unaweza ukajikuta unafeli mtihani kwa sababu tu ya kuwa na papara, wasiwasi, yani umeshafika kwenye mtihani. Mtihani ni unatakiwa ufanye wewe peke yako. Hata kama kuna rafiki yako ambao huwa unasoma naye kwenye mtihani, kila mtu anatumia akili zake. Kwa hiyo hakikisha unapofika kwenye chumba cha mtihani, kaa kwa kutulia, focus na mtihani. Waza kuhusiana na yale ambayo umeyasoma. Wakati huo unaweza ukafanya dua, omba Mungu akusaidie uhimili pressure. Hakikisha una vitu vyako vyote ambavyo unatakiwa navyo kabla ya kuanza mtihani, kama kalamu, peni, au ni rula na vitu kama hivyo, unakuwa navyo mapema ili ufocus kwenye mtihani, mawazo yasiwe nje ya hapo. Lakini kitu cha tatu ni kwamba soma maelekezo ya mtihani kwa uangalifu. Read the instruction. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo wanafunzi wengi wanakutana nayo kwenye chumba cha mtihani, wanajikuta wanafeli, ni kwa sababu tu ya kutokusoma maelekezo ya mtihani kwa uangalifu. Unakuta mtu kwa sababu tu ana mtihani, ana haraka nao, labda anajua amesoma sana, anafika tu anaanza papara papara, anaanza kujibu mtihani pasipo kujua maelekezo yanasemaje. Ndio mwisho wa siku mtu anajikuta amejibu maswali ambayo hajaambiwa ajibu, au ameacha maswali ya muhimu ambayo ameambiwa ni. Kwa mfano unakuta kwenye mtihani kuna maelekezo ya compulsory questions, yani kuna maswali ya lazima ya kujibu, lakini kwa sababu tu ya haraka ya kuwahi mtihani na kuto kusoma maelekezo vizuri, mtu anajikuta anajibu mtihani na anasahau kwamba kuna swali la muhimu ambalo anatakiwa kujibu. Mwisho wa siku anajikuta amefeli. Kwa hiyo hakikisha unasoma maelekezo kwa uangalifu, lakini pia hii itakusaidia kujua majibu ambayo unapaswa kutoa katika mitihani au katika maswali husika. Kwa hiyo kuwa na utulivu, soma maelekezo. Kitu cha nne ni kwamba pitia maswali yote kwa makini. Yaani epuka kukimbilia kujua maswali ya mwisho. Hii ni moja kati ya tabia ambayo wanafunzi wengi sana huwa inawakosti kwenye mtihani. Unakuta mtu labda amesoma huko, kuna yale maswali ya mwishoni section C kule, maswali ya esa na kadhalika. Unakuta mtu akiingia kwenye mtihani basi labda ameambiwa tu kwamba kuna swali fulani bwana linatoka leo, kuna swali fulani la esa linatoka. Kwa hiyo mtu anafika kwenye chumba cha mtihani, amepewa tu mtihani, kagua mtihani, anakimbilia moja kwa moja section C. Sasa bahati mbaya ni kwamba unapokimbilia kuangalia maswali ya mwisho, ikiwa maswali ambayo ulikuwa unaamini ni possible kwamba atatoka, usipoyakuta tayari unapata wasiwasi, unapata kitete, unaweza kujikuta unafeli mtihani. Kwa hiyo pitia maswali yote kwa uangalifu, swali moja baada ya lingine, usiwe na wasiwasi haraka haraka kutaka kujua kwenye section C katoa nini. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kupunguzia pressure, kwa sababu ukiwahi kufungua fungua maswali unaweza kujikuta maswali ambayo unataka yapo na yakakupelekea kufeli mtihani kabla hata kuanza. Kwa hiyo kitu cha tano ni kwamba anza mitihani kwa kujibu maswali marahisi na unayoyaweza zaidi. Changamoto moja hapo ambayo inawafelisha wanafunzi wengi kwenye chumba cha mtihani ni kwamba mwanafunzi anafika kwenye mtihani lakini anakuwa na haraka ya kutaka mwingine anataka kujibu maswali yale magumu kwamba aonekane yeye ndio noma. Hapana, maswali mtihani tunajibu maswali ambayo unaweza, ambayo unahakikisha haya nikiyafanya yataweza kunipatia marks na kuweza kufaulu mtihani. Kwa hiyo usiwe na nia kutaka kuanza kujibu maswali magumu, kwa sababu utakapoanza kujibu maswali magumu utajikuta unafeli kujua maswali marahisi, utayaacha, muda utaisha ukiwa unajibu bado maswali marahisi. Kwa hiyo anza na maswali marahisi ambayo unajua kabisa naweza, ukishamaliza ndio ujibu maswali magumu ambayo hauyawezi. Usianze kujibu maswali magumu ukiamini kwamba muda bado unatosha. Unaweza kujikuta unakuja kumaliza maswali magumu, muda unakuta umeisha na maswali rahisi ambayo ungeweza kupata ukajikuta unakosa, na mwisho wa siku inakupelekea unafeli mtihani. Kwa hiyo anza kujibu maswali rahisi kwanza. Kitu cha sita ni kwamba usijibu swali pasipo kuelewa linataka nini. Moja kati ya changamoto wa baadhi ya wanafunzi wanafeli mitihani kwa sababu tu mtu anajibu mtihani, anajibu swali akiwa hana uhakika linataka nini. Kwa hiyo anabahatisha tu kwamba hili swali labda litakuwa linataka effect, labda litakuwa linataka causes. Hapana, uwe na uhakika. Kwenye mtihani hakuna kubahatisha. Yaani usitegemee kwamba utajibu swali kwa kubahatisha afu upate. Hiyo kitu ni ngumu sana. Labda kama ni swali ambalo ni la lazima na haulijui kabisa, unaweza ukabahatisha. Lakini kama unajua kabisa swali linataka nini, lijibu. Usijibu swali ukiwa haufahamu hasa linataka majibu ya namna gani. Usibahatishe mtihani. Yaani hakikisha unajibu swali la ambalo una uhakika. Kama unakuwa unajua hauna uhakika nalo, basi chagua maswali mengine. Kuna options ya maswali mengi, tafuta maswali mengine yajibu. Hilo ambalo unaona kwamba linakutatiza, achana nalo kwanza, jibu maswali ya muhimu, afu utakuja utamaliza nalo baadaye. Kwa hakikisha haujibu swali pasipo kuelewa swali linataka nini hasa. Hiyo itakusaidia kufaulu. Lakini kitu cha saba ni kwamba zingatia muda wa mtihani. Kuna changamoto baadhi ya wanafunzi, mtu mwingine anaanza kujibu mtihani, anaanza kujibu mtihani taratibu taratibu taratibu. Unafika muda ambao sasa unaambiwa pens down, muda unakaribia kuisha, bado dakika 30 au dakika 20 ndio mtu anakuta maswali ya muhimu ndo anaanza kuyajibu. Sasa hiyo inaweza inakupa pressure, inaweza kusababisha ukafeli. Kwa hiyo hakikisha unazingatia muda, jibu swali kutokana na muda, angalia muda uliobaki ni kiasi gani. Ndio maana unashauriwa kabla ya kwenda kwenye chumba cha mtihani uwe na saa ya mkononi, uwe unaangalizia muda, usitegemee kusubiri msimamizi wa mtihani akwambie bado lisali moja, bado masaa mawili ndio ufanye mtihani. Kwa hiyo hakikisha unazingatia muda. Unaweza kujikuta unafeli mtihani kwa sababu tu ya kushindwa kumaliza maswali. Sio kwamba ulikuwa ufahamu mtihani, ila kwa sababu tu ya kutokujua muda, unajibu taratibu taratibu, na mwisho wa siku muda unaisha na unakuta kuna maswali ya msingi haujajibu na umeacha. Hiyo inaweza kukupelekea kufeli. Kwa hiyo zingatia muda wa mtihani. Nenda spidi kutokana na muda wa mtihani na maswali yaliyobakia ili uweze kumaliza mtihani wako kwa wakati. Lakini kitu cha nane ni kwamba usiwe na haraka ya kumaliza mtihani. Licha ya kuwa unatakiwa kumaliza, unatakiwa kuzingatia muda, lakini hakikisha kwamba unajibu mtihani kwa uangalifu, taratibu, usiwe na papara ya kutaka kujibu. Kuna watu ambao huwa wanafeli mitihani kwa sababu tu ya haraka. Kuna watu wanatakaga kuonekana wao ndio wanawahi kumaliza mtihani. Mtu anafika tu lisali moja, lisali moja na nusu, tayari kashamaliza, kaamka kakusanya. Usifanye hivyo. Mtihani una masaa matatu, tafadhali kaa chini, pangilia masaa yako matatu, jibu swali moja baada ya lingine kwa uhakika na umalize mtihani ndani ya muda. Sio dhambi kumaliza mtihani wa mwisho, yani haitaonekana kama eti labda umefeli sana mtihani umekushika sana. Hapana. Hakuna utafiti ambao unaonyesha kwamba watu wanamaliza mtihani haraka ndio mara nyingi wanafaulu mtihani. Hapana, kuna watu wanamaliza mtihani wa kwanza lakini anafeli kwa sababu tu yeye amejaza jaza mradi amalize aondoke. Kwa hiyo jibu mtihani kwa uhakika, usiwe na haraka kutaka kumaliza na wala usihofie kumaliza mtihani wa mwisho ili mradi tu unajibu maswali sahihi. Lakini kitu cha tisa ni kwamba fanya uhakiki wa mtihani wako kabla ya kuukusanya. Ukishajibu maswali usikusanye tu mtihani haraka haraka, hapana. Pitia upya kuanzia swali la kwanza ulivyojibu, la pili mpaka swali la mwisho. Uhakikishe umeandika namba za maswali kwa usahihi, uhakikishe kwamba umejibu maswali sahihi ambayo yanatakiwa kujibiwa, uhakika kwamba umeandika namba ya mtihani vizuri kwenye kila page kama ambavyo inahitajika na kadhalika. Kwa hiyo usiwe tu na haraka unamaliza tu mtihani haraka haraka pap, kwa sababu tu unaona rafiki yako au jirani yako amekusanya na wewe unakusanya. Hapana. Chukua mtihani wako kwanza uhakiki, uwe na uhakika nao. Pitia maswali moja baada ya mengine, kama kwenye booklet pale kunahitajika maswali umejibu uwe umeatiki, basi angalia booklet yako vizuri, umetiki yale maswali ambayo yanatakiwa kwa uhakika kabisa. Hiyo itakusaidia kuweza kufanyaje kupata mtihani na kufaulu mtihani vizuri. Usiwe na haraka. Kusanya mtihani ukiwa umeuhakiki, ukiwa na uhakika nao vizuri, ili uhakikishe kwamba hata namba ya mtihani umeandika usije ukajisahau. Lakini kitu cha mwisho na cha 10 kabisa ni kwamba epuka kujadili mtihani baada ya kumaliza. Hii ni tabia ya wanafunzi wengi sana. Unakuta mtu umefanya mtihani, mmetoka tu nje pale, basi mnakutana, mnaanza, "Hey, bwana swala la ngapi, la 4 umeandikaje? Hey, swala la 6 si majibu yalikuwa vipi?" Sasa ile huwa inapelekea wanafunzi wengi kufeli kwa sababu hebu imagine ni mtihani wa kwanza kabisa katika hiyo mitihani mnaofanya.
Sasa ule mtihani mmefanya, mmemaliza labda mtihani wa asubuhi, mnaenda kujadili. Wakati huo kuna mtihani wa baadaye mchana. Mnapoenda kujadili mtihani unakuja kugundua kwamba wenzako majibu wanaoyazungumza wewe yote karibia hujajaza au umekosea. Tayari inakupa pressure, inakupa wasiwasi, kwa unajikuta una lose confidence na unaweza ukajikuta hata mitihani inayofuata yote unafanyaje? Unafeli. Kwa hiyo hakikisha ukimaliza mtihani nenda kajiandae na mtihani mwingine na mwingine na mwingine mpaka labda mmalize mitihani yote ndo mwanze kujadili baadhi ya mitihani, na uhakika mtakuwa mmesahau maswali mengi ya mitihani mingine kuliko kutoka kwenye kila chumba cha mtihani unaanza kujadili maswali ambayo mmekwisha kuyafanya, inaweza ikakukosti. Hizo ndizo ambazo mbinu unaweza kuzitumia zikaweza kusaidia kufaulu.